Meza. Wafalme 70 wameketishwa chini ya meza. Anaweza akawaita Mfalme Mathayo, njoo hapa. Anakuja ila hana vyanda. Akimzaba makofi wala hawezi kujitetea. Akimwambia kimbia, dakika 2 amekamatwa, yuko pale. Anaweza akaita, haya wewe Mfalme Ana njoo hapa. Anachomoka, anakuja ila hana vyanda, hawezi kujitetea. Kwenye biashara kuna watu hawana nguvu ya kujitetea. Kwenye ndoa kuna watu hawana nguvu ya kujitetea. Kwenye kazi kuna watu hawana nguvu ya kujitetea. Kwenye imani kuna watu hawana nguvu ya kujitetea. Wapo ila hawawezi kujitetea. Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu, ataijaza nguvu yake ndani yako, alafu utanyanyuka kama nyati aliyejeruhiwa kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema natoka, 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 natoka. Natoka, natoka, natoka. Ukiona mambo yanacheza chini ya meza, ukiona mambo hayaendi, wamekuweka chini, Adoni Bezeki wa kwako, enough is enough. Yatosha kuweka watu chini ya meza. Nami kama mtumishi wa Mungu ninatamka katika jina la Yesu aliye hai, yeyote aliyewekwa chini ya meza kwa namna yoyote ile, kwa hali yoyote ile, kwa nguvu yoyote ile, iwe ni biashara yake, iwe ni watoto wake, watoto wake hawaelewi, hata akizungumza hawaelewi, wamekataa wokovu, wamekataa na maonyo. Nasema kwenye meza wanatoka, kwenye meza wanatoka, kwenye meza wanatoka. Kuna mwanzo mpya hujawahi kuona, kuna mwanzo mpya hujawahi kuona. Yesu anauachilia kwako katika jina la Yesu. Piga kelele, sema natoka, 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 natoka. Zungumza mpaka wachawi waelewe, hakuna anayebaki chini ya meza. Zungumza mpaka waganga waelewe, mpaka mizimu ielewe, mpaka washirikina waelewe. Hii ni saa ya kuchomoka hapo na kwenda Bwana anakotaka. Usiwe na wasiwasi. Kuna mtu anasema sasa, kama wameshavikata itakuwaje? Don't worry, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Usiwe na wasiwasi. Kama Petro akikata sikio la askari, wala askari hana wasiwasi. Yesu akija, hata kama na sikio atarudisha. Yesu atakurudishia.